Nguvu za giza, anza kukemea kila miungu, kila miungu ivunjike, kila maroho zilizokamata mtoto wako, hizo maroho anza kupambana nazo, hizo maroho zilizokamata bwana yako, anza kuzikemea sasa. Enda mbele za Bwana, anza kukemea kila roho. Ingia katika vita ya kiroho, pigana na hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyokamata nyumba yako ikamatwa na damu ya Yesu. Hiyo roho iliyokamata nyumba yako ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Hiyo roho iliyokamata mwili wako, hiyo roho ambayo inaingia ndani ya mwili wako, unasikia vitu zinatembea kwako, unasikia vitu zinatembea ndani ya miguu, vitu zinatembea ndani ya macho, vitu zinatembea ndani ya kichwa. Hiyo roho ambayo inakunyonga usiku ikamatwe sasa na ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Ingia katika maombi, wacha kuangalia watu. Ingia katika maombi, wacha kuangalia watu. Ni wakati wa kuvunja vunja, kuvunja vunja. Ni wakati wa kuharibu kila mipango zao, kila mipango zao. Ingia kwa maombi na uombe kwa sauti, funga macho yako, ingia katika giza, hiyo roho ya giza, ingia mahali kwenye wamejificha, anza kupigana na wao, anza kuingia kwa mbingu ya kwanza, mbingu ya pili ingia ndani, mbingu ya tatu ingia ndani, mbingu ya nne ingia ndani, mbingu ya tano ingia ndani, mbingu ya sita ingia ndani, mbingu ya saba ingia ndani, ingia ndani ya mbingu ya vita katika jina la Yesu Kristo. Ingia ndani ya mbingu ya vita, ndani ya mbingu ya vita. Unaelewa, hii ni madhabahu ya kuharibu shetani, hii madhabahu ya kuvunja nguvu zao. Kila roho ya giza, kila roho ya kutoka kwa madevil worshiper, kila roho ya kuzimu, hiyo roho ambayo inakuambia uweze ukaomba, hiyo roho ambayo uweze ukataja damu ya Yesu, ukitaja damu ya Yesu anakupiga. Enda mbele za Bwana, anza kupigana na hiyo roho, taja jina la Yesu sasa, ndiposa ukaweze kuokolewa. Taja jina la Yesu Kristo, ndiposa waweze kutawanyika. Taja jina la Yesu Kristo, ndiposa waweze kuvunjika. Taja jina la Yesu Kristo, waweze kuishiwa na nguvu. Taja jina la Yesu Kristo, waanze kutapika hizo maroho ulizolishwa, hizo vitu ulizolishwa, hizo vitu ulizolishwa, uanze kutapika sasa. Lazima utapike, kila roho za magiza zitapike, kila maroho zitapikwe, hiyo roho itapikwe, hiyo roho itapikwe, hiyo roho ambayo inakufunga, roho iliyofunga, hiyo roho ya nyoka ambayo imefunga uso wako, ambayo imefunga uso wako, ambayo imefunga shingo yako, hiyo roho ikamatwa na ipigwe, hiyo roho na ipigwe kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo inapigana na wewe, ingia katika vita, ingia katika vita. Hakuna atakaye kupigania, hakuna atakaye kupigania. Elewa hii vita ni yako, elewa hii vita ni yako. Enda mbele za Bwana, anza kuvunja nguvu zao, anza kuvunja nguvu zao, anza kuvunja madhabahu yao, madhabahu yao na ivunjike, madhabahu yao na ivunjike, madhabahu yao na ivunjike, madhabahu yao na ivunjike. Enda mbele za Bwana, anza kutawanya, tawanya, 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 tawanya katika jina la Yesu Kristo. Tawanya, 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 tawanya kwa lazima. Usiombe kama umenyamaza, lazima uombe na vitendo, lazima uombe na vitendo, lazima uombe kwa vitendo, lazima wakemee kwa vitendo, lazima wakemee kwa lazima, kuwateketeza moto. Anza kutuma moto katika jina la Yesu. Kule nyumbani tuma moto, hapa kwa hii madhabahu tuma moto. Atakayeingia mahali hapa na kuna nguvu za giza, hizo nguvu za giza zikamatwe. Atakayeingia kwa hii madhabahu na kuna maroho ndani yake, hizo maroho zikamatwe. Atakayeingia ndani ya hii madhabahu na kuna mapepo, hayo mapepo yaondoke. Kama yaliondoka ndani ya Martha, yataondoka pia ndani yako. Kama yaliondoka ndani ya Martha, yataondoka pia ndani yako. Enda mbele za Bwana, pigana hizo vita, anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea, anza kuvunja hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, kila maroho za kuzimu, kila maroho za kuzimu zikamatwe. Hiyo roho ambayo imejificha ndani yako, roho ambayo haiwezi kukubali uombe, eti huwezi ukaomba kwa sababu ya roho fulani, hauwezi ukataja jina la Yesu kwa sababu ya maroho fulani. Enda mbele za Bwana, taja jina la Yesu. Wacha hayo madhabahu yavunjike, wacha hayo maroho yavunjike. Hayo maroho lazima yakuondokee. Yale mapepo yaliyokuwa ndani ya Martha na akakemewa na Yesu akatoka, hata ndani yako lazima yaondoke. Yale maroho yalikuwa ndani ya Martha yakakemewa na Yesu, yalikuwa mapepo saba, na hizo mapepo saba ziliondoka. Hata hizo ziko ndani yako lazima ziondoke. Zile ziko ndani yako zinakutesa, hizo ziko ndani yako zinakutesa, lazima ziondoke. Hizo mapepo zinasikia, hizo mapepo zinasikia. Ninaongea na kila pepo iliyo ndani ya mwili wako, ya kwamba lazima ianze kuondoka, ya kwamba lazima ianze kutoka. Za Bwana, ingia katika vita za kiroho.
Ingia katika vita za kiroho. Wacha kuchunguza watu, wacha kuangalia watu. Wewe mapepo zinapigana na wewe na uko mahali hapo umenyamaza. Hiyo maroho lazima iondoke sasa. Hiyo maroho lazima iondoke sasa. Ni kukemea, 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 ni kuvunja na kuvunja na kuvunja, ni kuharibu na kuharibu na kuharibu, ni kung'oa na kupanda, ni kung'oa na kupanda tena, ni kung'oa kila maroho zilizoletwa kwa nyumba yako na kupanda roho wa Mungu, ni kung'oa kila maroho za giza, ng'oa kila maroho za giza, anza kupanda roho wa Mungu, ng'oa kila roho ya giza, ng'oa kila roho ya giza, kila roho ya giza ing'olewe na mizizi yake, kila roho ya giza ing'olewe na mizizi yake, kila roho ya giza ing'olewe na mizizi yake. Kila roho ya talaka, kila roho ya talaka ambayo inapigana na maisha yako ikamatwe sasa. Hiyo roho ya talaka inayopigana na maisha yako ikamatwe sasa. Ikamatwe sasa. Kila kitu ambacho kinatembea, unasikia vitu zinatembea kwa mwili na uko mahali hapo na umekatalia, unataka ziendelee kutembea, hizo maroho lazima zikemewe. Kemea, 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 kemea nguvu zao. Anza kutuma moto, anza kutuma moto bila kuogopa, anza kutuma moto bila kuogopa. Ni maombi ya dakika kidogo, lakini ni maombi yako na nguvu. Ni maombi ya dakika kidogo, lakini ni maombi yako na nguvu. Ni maombi ya dakika kidogo, lakini ni maombi yako na nguvu. Ingia katika maombi wewe, ingia katika maombi wewe. Wewe ndio utakayejiombea. Kama wewe si Asha na uko mahali hapa, wewe ingia katika maombi, jiombee, jiombee, jiombee. Haribu miungu zao, haribu nguvu zao, haribu mamlaka, wanyang'anye nguvu, wanyang'anye nguvu, wanyang'anye nguvu, waishiwe na nguvu, waishiwe na nguvu, waishiwe na nguvu, waishiwe na nguvu. Hizo maroho za talaka ziishiwe na nguvu, hizo maroho za ziishiwe na nguvu, hizo maroho za Freemason ziishiwe na nguvu. Kila maroho ya uganga, kila maroho za devil worship, kila madhabahu za uchawi, mahali walipo, mahali wamechimbia uchawi kwenu, ingia katika maombi, anza kuona ni wapi waliweka, anza kung'oa sasa mwenyewe mahali walichimbia vitu, mahali walichimbia vitu kule kwenu nyumbani, mahali walichimbia vitu kule kwenu nyumbani. Wewe jiombee, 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 jiombee. Jitawanyishe na wao, jiondoe kwao, jiondoe kwao, jiondoe kwao, jiondoe kwao, jiondoe kwao. Hauna uhusiano na wao, jiondoe kwao, hauna uhusiano na wao, wewe si wao, jiondoe kwao, jiondoe kwao. Enda mbele za Bwana, ambia Mungu, nitenganishe na wao, hao ambao wamenifunga, nitenganishe na wao, hao walionipangia ajali, nitenganishe na wao, hao ambao wanataka ndoa yangu ishe, nitenganishe na wao, mimi si wao, nitenganishe na wao waliopanga kuniua kwa mapanga, waliopanga kunidunga kisu, nitenganishe na wao. Enda mbele za Bwana, jiombee, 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 jiombee. Wale ambao wanapanga kukuletea makesi, wale ambao wanapanga uende kotini, wale ambao wamekuletea makesi, kesi za kotini umepigana nazo mpaka umeishiwa, kwa sababu ni mapepo zilizotumwa kukuhangaisha. Enda mbele za Bwana, pigana na hizo maroho, vunja, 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 haribu kila mapepo katika jina la Yesu Kristo. Wewe jiombee, jiombee wewe mwenyewe, jiombee wewe mwenyewe. Hizo maroho lazima zivunjike. Vunja, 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 haribu, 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 tawanya, tawanya, tawanya kila mapepo katika jina la Yesu. Kila maroho, maroho za presha, kila maroho, maroho za presha, kila magonjwa iliyo na majina tofauti, majina zote, kila maroho ya presha, kemea, kemea, kemea maroho za presha, maroho za presha, maroho za arthritis, maroho za kansa. Sema mwili wako utabeba kansa. Kemea kila magonjwa, kila magonjwa upofu, kila magonjwa operation, kila magonjwa upofu. Sema operation ifike mwisho, operation ifike mwisho. Hakuna operation tena, hakuna operation tena, hakuna operation ingine kwa mwili wangu. Kemea operation, kemea maroho za operation, kemea maroho zinazofanya ufanyiwe operation kila wakati. Kemea hizo mapepo. Wewe jiombee, wewe jiombee. Ungejua Mungu yuko mahali hapa, ungejiombea kidogo, ungeambia Mungu hizo maroho nazikataa katika jina la Yesu. Hizi mapepo za devotion, hizi mapepo za kuzimu, hizi mapepo za kunipigana na mimi, hizi mapepo za kunihangaisha, kila roho ambayo kila maroho ambayo inakuhangaisha, Yesu Kristo, nataka tuchome kila roho. Kila roho ambayo inapigana na maisha yako lazima ichomeke katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kila roho isiyo ya Mungu inayopigana na maisha yangu katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu vizuri, sema kila roho inayopigana na maisha yangu isiyo ya Mungu ambaye imeamua kunitesa katika jina la Yesu naikemea, iniondokee sasa. Sema fire, sema hiyo roho iungue katika jina la Yesu. Tuma moto katika jina la Yesu kila mahali, tuma moto kule nyumbani, kule nyumbani sana sana unaota ukirudishwa nyumbani. Huko nyumbani uliishiwa, ulifilisika, ulikuwa unatembea bila viatu, sasa utembee bila viatu tena. Kataana na hiyo roho katika jina la Yesu. Kataana na hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho inayokuletea ndoto ukirudi nyumbani mahali kwenye ulitoka, nyumbani kwenu ulihama miaka mingi iliyoisha, na kuna roho inakutuma huko, inataka kukurudisha nyumbani, urudi uishi bila kuvaa viatu, uhangaike bila viatu, uteseke. Kemea, kemea, kemea hizo maroho. Na kuambia ukemee kila maroho, wewe jiombee kivyako. Hapa ni mahali kwa vita, hapa ni mahali tunakemeanga shetani, hapa ni mahali kwa vita, hapa si kanisani, hapa ni mahali kwa kupigana na madhabahu ya giza. Hii ni kiwanja ya kupigana na giza, hii ni kiwanja ya kupigana na wachawi. Sasa anza kuharibu, anza kuwatawanya, anza kuwatawanya, anza kuwatawanya wale waliopanga kukutawanya, anza kuwatawanya. Sema na wao watawanyike. Mlipanga nitawanyike, nyinyi mtawanyike kwanza. Mlipanga nitawanyike, nasema mtawanyike kwanza. Mlisema nitawanyike, nasema mtawanyike nyinyi wenyewe. Mlisema nitawanyike, biashara yangu itawanyike, ndoa yangu itawanyike, na watawanya sasa, na watawanya sasa. Anza kuharibu, anza kuharibu mipango zao waliokupangia mabaya. Wengine hata wanakuongelesha, wengine wanakuongelesha, lakini hauko tayari kupigana na wao. Ni sasa, wakati huu umefika, wakati umefika wa kupigana na hizo maroho. Wakati umefika wa kuwajibu, wakati umefika wa kuwajibu. Wewe enda mbele za hapa ni kiwanja ya vita. Hii si kiwanja ya mambo mengine, hii ni kiwanja ya kupigana na waganga, wachawi, kila maroho za devil worshiper, kila mapepo za kuzimu. Anza kuwajibu, anza kuwajibu, kuwatawanya. Sema na nyinyi mtawanyike, sema na nyinyi mtawanyike. Ongea na wao, ongea na wao, wao usinyamaze, ongea na wao, usinyamaze, waambie mtawanyike pia. Mlivyopanga kunitawanya, mlivyopanga kutawanya watoto wangu, nasema nyinyi mtawanyike mkiwa wa kwanza. Mliopanga ya kwamba ndugu zangu watawanyike, wasije wa kuwasaidia, ndoa yangu itawanyike, isije ikasimama. Nakemea hiyo mapepo katika jina la Yesu. Anza kutawanya, anza kutawanya tu kupitia kwa mdomo yako, anza kutawanya mipango zao, wanaokupangia mabaya, wanaokuita kwa majina, wanaokuita kwa majina, wakikuita urudi nyumbani, mahali kwenye ulitoka, huko nyumbani ulihama zamani. Nyumbani ulihama zamani, nyumbani ulihama zamani. Hakuna roho itakurudisha huko, huko kwenye ulihangaikia, huko kwenye ulishindwa kuendelea kusoma, kwenye maisha yako yaliharibikia. Hakuna roho itakurudisha huko tena. Enda mbele za Bwana, anza kutawanya tu, anza kutawanya tu kwa muda kidogo, kwa muda kidogo, kwa jina la Yesu. Sema roho yote inayopanga kunitawanya, roho yote inayopanga kunirudisha chini, roho yote ambayo inapanga kunirudisha chini, lazima ikamatwe, ikamatwe, ikamatwe. Hizo mapepo haziwezi zikajificha, hata zikijificha, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Yesu, hizo mapepo lazima zipigwe, hizo maroho lazima zipigwe, haziwezi zikaendelea kujificha ndani yako. Lazima zipigwe na radi ya damu ya Yesu, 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 lazima zipigwe na radi ya damu ya Yesu. Kila maroho ambazo zinakutafuta kwa njia tofauti lazima zipigwe na radi ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila maroho zinazokungojea kazini, zinazokungojea nyumbani, zinazongojea bwana yako, zipige simu kwa bwana yako, zikemee, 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 zikemee. Vunja hizo mapepo, vunja hizo mapepo, vunja hizo maroho, hizo maroho zinazongojea biashara yako, wakuja waibe biashara yako, warudishe yako chini. Kemea hizo mapepo, kemea hizo maroho. Kila roho inayokungojea ipate kukufilisisha, kila roho ambayo iko na nia ya kufilisisha maisha yako, ikemee katika jina la Yesu. Kila roho ambayo iko na nia ufilisika, urudi umefilisika, enda mbele za Bwana, pigana na hizo maroho, pigana na hizo maroho, Hizo maroho za kukufilisisha, kila roho ya kukufilisisha lazima ikamatwe katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Mapepo zote ambazo zinapigana maisha yako katika jina la Yesu, nataka uinue mikono yako juu, elekeza hapa katika jina la Yesu. Tahesabu mara saba na tunatuma moto mahali hapa. Hizo zilizokamatwa hapa na Roho wa Mungu ziangamie, ziteketee, ziishiwe na nguvu katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Wewe leo unayehangaisha huyu mama, utamwondokea katika jina la Yesu. Huyu dada lazima afunguliwe. Wewe pepo unayemhangaisha, unafanya nini ndani yake? Sababu naona umemletea makesi mengi, lazima ufunguliwe. Hizo maroho lazima zishindwe. Huyo ako na mapepo lakini ako sawa. Inua mikono yako juu. Nahesabu mara saba. Tutume moto mahali hapa, kila maroho zinazohangaisha hawa lazima ziondoke. Mara ya kwanza sema moto. Mara ya pili sema fire. Ya tatu sema fire. Ya nne sema fire. Ya tano sema fire. Ya sita sema fire. Ya saba achilia moto mahali hapa. Hizo maroho ziungue. Chunga huyo asiumie. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako nikuombee. Au abaki mahali hapo wakombolewe. Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu naombea kila mmoja. Hawa ni watumishi wako, hizi ni roho zako unazijua. Ulisema huyu mtu unamjua sana sababu